Toka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.
Ujambo mwana Sam TV na karibu. Ikiwa imesalia chini ya miezi 2 rais wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya ya IEBC Wafula Chebukati kuweza kung'atuka kirasmi mamlakani, kinara msaidizi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Martha Karua ameweza kumshambulia na kumrushia makombora ya maneno kuhusiana na uchaguzi uliokamilika wa Agosti 9. Haya yote yanatokea mtazamaji, baada ya kituo kimoja cha habari kuchapisha upande wa Twitter kuelezea kustaafu kwa Wafula Chebukati mwezi wa Januari, ambapo Bi Karua alikuja na kuretweet ujumbe huo kwa machungu makali. Ripoti ya Standard Digital ilikuwa inaelezea utendakazi wa Wafula Chebukati kama mtu ambaye ameweza kusimamia uchaguzi tatu mfululizo tangia kuteuliwa kwake, ambapo ameweza kukumbana na changamoto si haba. Ndipo hapo Bi Karua aliingilia kati na kuwajibu kwamba ni uongo kulingana na ripoti yao walioweza kuitoa kwa kudai kwamba Bwana Chebukati amekuwa akisimamia mnada wa biashara kwa kipindi chake cha miaka 6 ambapo amekuwa akiuza matokeo ya kiti cha urais. Bwana Wafula Chebukati anatazamiwa kuondoka afisini mnamo Januari mwaka ujao mwaka 2023 baada ya kumaliza awamu yake afisini ya miaka 6 ambapo amesimamia chaguzi tatu tangia kuchaguliwa kwake kama vile uchaguzi wa mwaka 2017, marudio ya uchaguzi wa mwaka 2017 baada ya Jaji Mkuu Maraga kutupilia mbali matokeo ya mwanzo pamoja na uchaguzi uliokamilika wa Agosti 9 mwaka 2022. Kulingana na chapisho hilo, Bwana Chebukati ataondoka afisini kama mtu mwenye bahati kuwaliko watangulizi wake kwenye tume hiyo ya uchaguzi ambao wameweza kutimuliwa afisini baada ya hatua zao za kuondolewa afisini kukubalika na katiba. Chebukati inasemekana aliweza kuponea maandamano machache ambayo yaliweza kuandaliwa dhidi yake yakimtaka kuweza kung'atuka mamlakani kutokana na usimamizi wake mbovu afisini. Katika uchaguzi uliopita wa Agosti 9 ulimwacha Bwana Chebukati kama shujaa baada ya kusemekana kushikilia msimamo wake dhidi ya majaribio ya kumtikiza na kumpa uoga kwenye uchaguzi huo. Rais William Samoei Ruto kipindi cha kuapishwa kwake kuingia afisini aliweza kumumwagia Chebukati sifa kedekede kama shujaa aliyekwepa mipango ya kuhitilafiana pamoja na kudukua matokeo yaliyopita ya uchaguzi wa urais mwaka 2022. Hata hivyo, kwa upande wa kigogo wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga ameweza kushikilia msimamo wake wa kipindi kirefu kwamba Chebukati ameweza kuhusika katika njama ya kumnyang'anya bahati yake ya uchaguzi na kumpa Rais William Samoei Ruto ushindi, ambapo Raila ameweza kusema anataka kuanza kufanyia tume hiyo ya uchaguzi na mipaka mageuzi kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027 Agosti 9 kuweza kuwadia. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi, manake hiki ndicho kituo chako nambari moja kinachokusogezea matukio hivi punde. Studioni langu jina nafahamika kama Unyancha Edwin.
Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.